Ni Deus Bugaywa, mkuu wa idara ya mawasiliano ya UDART. Tumeiteni kutoa taarifa na ufafanuzi wa mwenendo wa huduma zetu kwa abiria na kwa umma kulingana na hali ya mafuriko ambayo imeendelea kutokea kwenye eneo hili la Jangwani. Tukumbuka tumesha kuwa na miaka miwili sasa ya huduma, lakini toka tumeanza tumekuwa kila masika yakifika tuna changamoto ya namna ya kutoa huduma, hasa mvua zinaponyesha na mafuriko. Lakini safari hii naona hali imekuwa mbaya zaidi, kwa maana kwamba mtakumbuka tarehe 14 tulisitisha huduma mpaka tarehe 17 za Aprili, kwa maana barabara ilifungwa na siku mbili nzima tukawa tutoi huduma. Lakini hapa Jangwani pia palikuwa na hali mbaya. Kwa hiyo baada ya kufungua barabara tarehe 17 tulikuwa na zaidi ya wiki moja ya kuendelea kuparejesha kwenye hali ya kawaida ili huduma ziendelee kutolewa vizuri. Lakini baadaye tarehe 4 tena Mei hali hii imetokea. Bahati mbaya sana safari hii kumekuwa na hali mbaya zaidi kuliko ambavyo imekuwa imetokea mafuriko mengine yote. Na sababu kubwa ni ukuta mnaoona pale, mita kama 50 kutoka ukuta ule pale ndio mto Msimbazi unapopita. Kwa hiyo ulipovunjika ukuta, maji yote na tope lote hili, mkondo wa mto ukawa umehamia kuingia ndani huku. Kwa hiyo kukaa kuna hali ambayo kwa kweli haiwezi ikarejea kwa muda mfupi kama ambavyo tulikuwa tunatarajia kwenye mafuriko mengine yote, kwa sababu katika hali ya kawaida leo tarehe 7 kama mafuriko yangetokea tarehe 4, siku mbili tatu tunakuwa tumesharejea kwenye hali ya kawaida. Lakini hapa kama unavyopaona, mpaka jana hata ulikuwa mtu huwezi kuingia kwa sababu ya tope na unyevunyevu uliokuwepo hapa. Sasa hii tafsiri yake nini kwa huduma zetu? Ni kwamba eneo hili lina hifadhi matenki ya mafuta, lakini pia ndio eneo kuliko na karakana kubwa. Hapa nyuma yangu ni eneo ambalo magari yanayopata ajali yanakuja yanafanyiwa matengenezo hapa. Na kuna vifaa vyake huku ndani vya umeme, vya kupaka rangi na kuchomea na kufanya nini, haviwezi kufanya kazi kwenye mazingira haya kama unavyoyaona. Lakini pia nyuma yetu pale ndo karakana kubwa ilipo. Kwa hiyo magari yote haya ambayo unaona 29 yalikuwa kwenye hatua tofauti tofauti za kusubiri matengenezo ili yaweze kurejea barabarani, lakini hayakuweza kwa sababu yalikuwa hayawezi kuondoka, hasa ukiangalia ambayo yalikuwa na ajali haliwezi kutoka. Kinachofanyika sasa ni kwamba huduma za gereji zikahamishiwa kivukoni, amini gerezani. Unapokuwa gerezani una limitation kubwa sana ya kufanya matengenezo ya magari yako kwa sababu ya mazingira yale. Kwamba hapa viko vifaa ambavyo huwezi ukavihamisha, vimefungwa na tumia umeme, huwezi ukaendelea kufanya hivyo matengenezo. Lakini mazingira haya pia mtaona tuna service pit kama ile inayofanya kama dereva anaweza kuingia uvunguni atengeneza magari kwa mazingira yale. Jangwani, gerezani kule hizo facility hatuna. Lakini cha pili, matenki ya mafuta tunanywesha hapa. Katika hali ya kawaida mafuta yaliyomo toka tarehe 4 hatujawahi kuyatumia. Tunalazimika kunywesha kwa mobile tanker hizi ambazo nazo sasa zina changamoto hasa kwenye parking. Sasa na hii ndio changamoto kubwa tunapoipata, kwa sababu na watu waelewe kwamba mradi huu sasa hivi unahitaji mabasi 305. Yaliyopo 140 haya tunayapaki kwenye terminals kwa maana ya Kimara, Kivukoni na Gerezani na Moroko, kwa kuyabananisha sana kiasi kwamba hata mazingira kujaza mafuta yanakuwa ni changamoto. Na tayari tuna mabasi mengine 70 yako bandarini. Ukishaongeza mabasi ukayaleta hapa, hali hii ikitokea huwezi tena kwenda kuyalaza, vinginevyo utajaza kila kituo kwenye double lane, ulaze gari mbili kila kituo, barabara nzima ile. Lakini ukishakuwa na mabasi 305 huna muujiza tena wa kuendelea kuyahudumia, kwa sababu unashakuwa na mabasi 300 kama ambavyo mradi unataka. Hali hii ikitokea hapa hakutakuwa na sehemu ya kupeleka haya magari. Kwa hiyo hii ndio changamoto ambayo tunaiona, na kwa kweli tunaomba na umma uelewe kwamba kwenye mazingira namna hii athari zetu tukiathirika hapa na namna ya kutoa huduma zetu zinakuwa zimeathirika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa maana kwamba leo mtaona kumetokea changamoto kubwa Kimara kwa sababu idadi ya magari yamekuwa machache. Yako magari gerezani pale ambayo yangeweza katika hali ya kawaida yalikuwa na matengenezo ya masaa mawili matatu yanarudi barabarani. Na bahati mbaya sana Jumamosi na Jumapili ndio siku tunazofanya matengenezo makubwa, ili kuamka Jumatatu mna magari yako barabarani vizuri, mnaanza kuattend zile changamoto ndogo ndogo. Lakini weekend yote hii hali hii ilikuwa hauwezi kuingia na kule ulikuwa huwezi kuhudumia magari. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba gari yote ikipata breakdown ndogo sasa hivi itarudi gerezani au ifanyiwe kazi kwa mazingira magumu sana kwa shida, au isubiri mpaka hapa patengemae. Kwa hiyo hiyo ndio inatuathiri na huduma zetu, na kwa kweli mpaka hali hii iwe kwenye hali ya kawaida ndipo tutakapoweza kustabilize. Sasa kama management, kitu ambacho kweli tumekiamua cha haraka ambacho lazima tukifanye kwa haraka kama lazima huu mradi uendelee kuwa sustainable ni kutafuta eneo jingine la kupeleka workshop, kwa sababu Tatizo kubwa linapotokea, mnaweza mkakosa pa kupaki, parking zinakuwa za shida, zinafanya nini, lakini workshop inapokushindwa kuwa accessible, hakuna huduma mnaweza mkaifanya kwa ufanisi, kwa sababu hamwezi mkaservice magari, hamwezi mkanywesha mafuta, hamwezi mkafanya nini. Kwa hiyo management kwa kweli tulichoamua ni kuambia umma kwamba hatua tunazochukua ni kutafuta eneo ambalo litakuwa ni kubwa la kuweza kuhudumia gereji hii, lakini sio kwa kuangalia mabasi haya 140, kwa sababu tayari tuna mabasi 70 yako bandarini yanatarajiwa kuingia barabarani muda wote mwezi huu. Ukishaongeza mabasi hayo unakuwa na mabasi 210. Yakiongezeka tu hayo, kabla hujafikisha idadi ya 300, hutakuwa na mahali pa kuyapeleka mabasi mengine ukipata hali ya namna hii. Lazima tuwe na eneo mbadala la kwenda kufanya parking ya hayo magari. Lakini kingine kwa kweli ni kuomba radhi wananchi, wanapata usumbufu ambao hawakustahili, na hasa changamoto iliyotokea leo. Tuahidi tu kwamba tunajaribu kupambana kadri inavyowezekana ili kuhakikisha tunakuwa na idadi ya magari barabarani ambayo inaweza ikatosheleza. Sasa hivi tunaandaa mazingira haya na kuinyonya maji kwenye service pit, kwa sababu tutaka greda lije lisafishe hapa, lakini wakashauri kuna vifaa vingine kupita hapa inaweza ikajaza mle. Hili eneo hili tunataka by leo limeshakuwa kwenye hali ambayo walau unaweza kuanza kuhudumia hata gari chache ili kurejesha huduma kwenye hali ambayo itakuwa kidogo ni stable kuliko ambavyo tukiendelea hivi hali inaweza ikawa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba walau tunapata idadi ambazo kwa kweli hatuendelei kukua na gari hizi zimo tayari, hatuendelee kubakiza gari tena isiwe barabarani. Kwa hiyo kwa kweli hiyo ndio lengo la kuita, kuwajulisha umma kinachoendelea.